Kama nitakuwa nakufundisha kuhusu habari ya kuwa na pesa nyingi, alafu sikufundishi kuhusu utoaji, kuwa nakudanganya na kuwa na sikutendee haki. Kuna jambo moja la muhimu sana kwenye safari ya kuwa na mafanikio, kwenye safari ya kuwa tajiri, ambao lazima uijue, na watu wengi sana wanakosea hapa. Yaani unaweza ukafuata sheria nyingine zote za pesa, ukiimisi hii, wewe kupata pesa kwako utakuwa unaota tu ndoto. Na kitu kenyewe ni kuhusu utoaji, ni kwamba kama wewe unapenda kuwa tajiri, unatamani kuwa tajiri siku moja, lakini hauna roho ya utoaji, hauna mkono wa kutoa, kwamba wewe unahisi nilicho nacho mwenyewe hakinitoshi, kwa siwezi kumpa mtu mwingine, then inabidi useme tu bye bye kwenye utajiri. Ukiangalia matajiri wote duniani, wote awe anamjua Mungu au hamjui Mungu, wana kitu kimoja in common, they love to give. And from time to time utakuta wanatoa. Kuna siku nyingine nilikuwa namwangalia Diamond, nikaona anagawa, amepangisha watu mstari, anawapa 10,000 10,000, anawapa 10,000 10,000. Sasa ukiangalia unaweza kuona kama vile ni kitu anajionyesha labda, lakini wewe hujawahi kutoa hata shilingi 1,000. Na after few time, baada ya muda mchache, kaona jamaa amenunua Rolls Royce. Sasa zile 10,000 10,000 hazikumfanya ashindwe kununua Rolls Royce. The point is this, kwa sisi ambao tunaamini Biblia, ukisoma Biblia, Biblia inasema blessed is the man that gives than the man that receive. Yani it's more blessed to give than to receive, kwamba yamebarikiwa zaidi mtu anayetoa kuliko anayepokea. Yani mfano saizi mimi nikakupa shilingi 10,000, nikikupa 10,000 wewe kwa akili yako utasema nimebarikiwa sana, Mungu kanibariki, nilikuwa na shida 10,000, kwa hiyo nimeipata hii, mimi nimebarikiwa. Lakini kimbinguni malaika wanavyoangalia kwamba wewe una shida 10,000 nimekupa, malaika wakiangalia hawakuoni wewe kama umebarikiwa, ila wananiona mimi niliyetoa ndo nimebarikiwa. Na kama malaika wananiona mimi niliyetoa ndo nimebarikiwa, maana yake kama mimi nakuwa na shida, maana yake malaika watahangaika wawezavyo ili waiondoe ile shida yangu, ili vile wanavyoniona ndo niwe hivyo. Yaani mfano hivi, hii ni trick na watu wengi wanaifanya unconsciously, lakini kibiblia ndio iko hivyo. Yaani unakuta mtu kama Diamond anatoa, aamini kwenye Biblia labda kwamba nikitoa Mungu atanibariki kama Biblia inavyosema, hapana. Lakini anatoa, akishatoa unakuta muda mwingine amewasaidia Wakristo ambao wanaomba Mungu, Mungu, Mungu tubariki, Mungu tufanye nini. Anatoa anawasaidia. Sasa akiwasaidia, kinachofanyika ni hivi, malaika mbinguni wanakuja wanaangalia, okay, Diamond ana shida sehemu fulani, sawa, ana uhitaji huu, lakini kwa sababu ametoa na mbingu inasema aliyetoa amebarikiwa kuliko aliyepokea. Kwa hiyo mbingu itasababisha kwamba pale palikopungua paongezeke. Sijui unanielewa? So the same way, yani ni hivi, kama wewe una ndoto ya kuwa tajiri alafu yani unasema kwamba mimi nikipata hela ndo nitatoa, then you just wasting your time. Biblia inasema aliye nacho anaongezewa, ambaye hana hata kidogo alicho nacho ananyang'anywa. Let's say mpo watu wawili, wote mna 50,000 mfukoni, wote mna shida 500,000, mmeenda kanisani, kanisani umeitisha sadaka. Wewe unasema mimi na 50,000 siwezi kutoa kwa sababu na shida 500,000 na Mungu anaangalia moyoni. Kweli? Mwingine anasema nina 50,000 na shida 500,000, wameitisha sadaka, ngoja nitoe 10,000, wakiwa na 40,000. Mmefanya hivyo, mmetoka nje. Ukitoka nje unahisi Mungu atambariki upi? Na pale hata sio Mungu anahangaika kubariki na kutokubariki, ila malaika wanachokifanya ni hivi, wanafuatisha sheria ya kibiblia kwamba aliyenacho anaongezewa, ambaye hana kidogo alichonacho kinanyang'anywa. Kwamba yule aliyetoa 10,000 kwa sababu anasema okay, sina ninachokitaka lakini nina hii 50,000, ngoja nitoe 10,000. Kwa hiyo anatoa from what he have. Na malaika wakiangalia wanasema okay, huyu tayari anacho kidogo, wanamuongezea kikubwa. Wewe uliyebailia ile 50,000 mfukoni, sawa, unayo mfukoni, unasema nikiona 500,000 ndo nitatoa. Ukitoka nje, yani hata sio shetani anakuja kuchukua hizo hela, ni malaika wanakuja wanasema, Yesu alisema aliye nacho anaongezewa, ambaye hana. Wewe sababu umesema hujatoa kwa sababu hauna, kile kidogo ulicho nacho kinachukuliwa. Umeona jinsi gani Wakristo wengi hawafanikiwi? Ni kwa sababu wanasubiri, wanasema nikipata hela nyingi ndo nitatoa sadaka. As the Bible says, aliye mwaminifu kwenye kidogo atakuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Na sio kanisani tu, yani sio kanisani tu. Yani kwa hiyo in short, ukitaka ufanikiwe kwenye maisha, jitahidi sana uwe kwenye kundi la watu wanaotoa kuliko kuwa kwenye kundi la watu wanaopokea. Yes. Ukisoma Biblia, Biblia inasema kwamba it's more blessed to give than to receive.
Kwamba mimi nikikupa hela, mimi ndo nimebarikiwa zaidi kuliko unayepokea. Kimacho ya kibwanadamu unaona kama nimepewa, kwa hiyo mimi nimebarikiwa sana, Mungu ananipenda. Ila kwa Mungu anavyoona, anaona yule aliyetoa ndo amebarikiwa zaidi. Na malaika pia, kwa sababu ananiona mimi nimebarikiwa zaidi, wataniongezea zaidi. Kwa hiyo ukitaka kuwa na pesa nyingi zaidi kwako, jifunze kuwa mtoaji zaidi. Yaani ukitoa, even the Bible says if you give you'll be given more. Ndio maana ukiangalia matajiri wote, hii kitu watu wanadhani kama vile watumishi wanaitumia kuiba hela za watu, ila ndio ukweli. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba kuna baadhi ya watumishi pia hawaelewi maana halisi ya kutoa na njia sahihi ya kutoa. Yaani kama una kanisa lako na wahubirie watu kuhusu utoaji, hilo kanisa liweze kufanikiwa. Yaani ili Mungu akubariki lazima uwe mtoaji, lazima uwe na mkono wa kutoa. Jifunze uwe na mkono wa utoaji.